Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.
Ya, karibuni kwenye mkutano wetu ambao kikubwa tutazungumza kuhusiana na ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite inatarajia kuanza rasmi kesho ambako itachezwa kwa viwanja sita kwa maana ya timu zote kuweza kushuka dimbani kuanza rasmi ligi yetu ya wanawake ambayo kama tunavyofahamu kwamba inadhaminiwa na Serengeti Premium Lite. Na katika msimu huu kama ilivyo msimu uliopita itashirikisha pia timu 12 ambazo zitacheza katika mtindo wa nyumbani na ugenini. Na katika msimu huu pia kuna timu mbili mpya ama tunasema kwamba ni wageni katika msimu huu kwa maana ya timu ya Ruvuma Queens kutoka Ruvuma, lakini pia tunayo timu ya TSC kutoka kule Mwanza ambao wenyewe wamepanda daraja katika msimu huu. Kwa hiyo watakuwa wakicheza kwa mara ya kwanza katika ligi yetu ya msimu wa 2019 2020. Mechi ambazo zinatarajia kuchezwa katika siku ya kesho ambazo ni siku ya ufunguzi ni mchezo ambao utawakutanisha Alliance Girls ambao wao watakuwa wanacheza na Kigoma Sisters. Mchezo mwingine utakuwa ni TSC Queens ambao wao watakuwa wanacheza na Mashi Queens. Mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Mlandizi Queens ambao wao watakuwa wanacheza na Panama Girls ya kutoka Iringa. Wakati Simba Queens wao watakuwa wanacheza na Ruvuma Queens. Mchezo mwingine ni Baobab ambao wao watakuwa wanacheza na mabingwa watetezi JKT Queens, na mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Tanzanite ambao wao watakuwa wakiwakaribisha Yanga Princess. Hizo ndio timu ama mechi ambazo za ufunguzi ambazo zitachezwa hapo kesho. Na baada ya kesho ligi hiyo inataraji kuendelea tena Oktoba 30 kwa maana ya raundi ya pili. Sasa kama ambavyo tunafahamu kwamba timu ya taifa ilikuwa kambini ikiwa inajiandaa kwa mashindano ya CECAFA kwa wanawake, lakini pia vile vile ikiwa inajiandaa kwa mashindano ya wanawake ya CECAFA ya under 17. Mwalimu Bakari Shime kutokana na ratiba hii ya ligi ya wanawake ameona ni vizuri pia wakaweza kupata match fitness, kwa maana wanapokwenda kucheza katika klabu zao wakapata match fitness, na yeye pia atakuwa akishuhudia katika viwanja mbalimbali wachezaji hao ambao wameitwa kwenye timu ya taifa wakiwa wanacheza. Kwa hiyo ni mechi mbili za mwanzoni ambazo baada ya hapo wachezaji watarudi kambini, kwa maana ya baada ya mchezo wa tarehe 30 wachezaji watarudi kambini moja kwa moja kutoka kwenye klabu zao. Kwa hivyo ni vema pia wachezaji wakafahamu kwamba lengo hilo la mwalimu, na mwalimu atakuwa akiwafuatilia kwa karibu zaidi. Lakini kuelekea katika michezo hiyo ya ufunguzi, pia mbele yangu nipo na mwenyekiti wa kamati ya soka la wanawake mama yangu Amina Haruma, lakini pia nipo na ofisa masoko kutoka kampuni ya SBL ambao kupitia kinywaji chao cha Serengeti Lite wao ndio wadhamini wakuu wa ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Kwa hivyo mwenyekiti, nikukaribishe utuambie machache msimu mpya huu wa ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Kwa upande wa kamati ya wanawake mambo uko yakoje?
Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Tuko hapa leo kama alivyoongea kaka yangu Ndimbo hapa. Leo tumekuja katika press kuhusu ligi kuu ya wanawake, ligi kuu ya wanawake Serengeti Premier Lite. Ligi yetu itaanza kesho kama ilivyoelezwa hapo awali, na itaanza kwenye viwanja, timu zote zitacheza kama ilivyoelezwa hapo awali, lakini kubwa langu mimi ni kwamba kwanza kama kawaida yangu kuwashukuruni nyote, kuwashukuru wadhamini Serengeti Breweries kwa kuendeleza udhamini wenu ambao umeleta chachu kubwa sana kwenye ligi ya wanawake. Sasa hivi kumekuwa na ushiriki mkubwa na mwamko mkubwa sana kwenye soka ya wanawake. Tumeweza kuona Timu kutoka sehemu mbalimbali ya Tanzania kama alivyozungumza ndugu yangu Ndimbo hapo kwamba sasa hivi tumepandisha timu nyingine mbili, mojawapo ikitoka Ruvuma. Mnaweza mkaelewa nazungumza nini ninaposema kwamba tunawashukuru Serengeti kwa udhamini wenu mkubwa kwenye soka ya wanawake. Lakini pia niwashukuruni ninyi waandishi wa habari. Niendelee kuwaomba muendelee kutangaza ligi yetu, kutangaza soka ya wanawake, kwa sababu bila kalamu zenu, bila kamera zenu, hata Serengeti wangeweka hapo billions, tusingekuwa hapa tulipo, ambapo tunasema kwamba tunafanya vizuri. Mnaweza mkaona tumekuwa timu yetu ya taifa ikifanya vizuri sana, timu zetu za taifa za wanawake zikifanya vizuri sana, zinarudi na makombe. Nawashukuruni sana. Lakini niendelee kusema kwamba kwa kweli umekuwa na mwamko mkubwa sana, mwamko mkubwa sana kwenye soka ya wanawake kutokana na udhamini wenu Serengeti. Japokuwa udhamini wenu umekuwa ni ndio tumeanza sasa hivi tunaingia awamu nyingine, lakini umeleta changamoto kubwa sana. Na niwaombe na makampuni mengine wanatusikia hapa, ninaomba, nimekuwa nikiomba mara nyingi watusaidie kudhamini. Tuna ligi tofauti tofauti. Tuna hii ligi kuu, lakini tuna daraja la kwanza ambayo haina wadhamini pia. Kwa hiyo tungeomba na hiyo ipate wadhamini ili timu nyingi zaidi na mikoa mingi zaidi iweze kushiriki kwenye hiyo ligi. Wakati mwingine changamoto unajua kwenye ligi za wanawake ndio hiyo kwamba hakuna udhamini, kwa hiyo tunakosa timu nyingi sana. Lakini niombe makampuni mengine kupitia hii leo press yetu ya leo, niwaombe kwamba wajitokeze na wao waje watuunge mkono kwenye soka ya wanawake. Baada ya kusema haya, niseme kwamba ratiba Ndimbo nafikiri umeshawapa ratiba yote.
Serengeti Breweries kupitia kinywaji chake cha Serengeti Premium Lite tunaendeleza udhamini wetu kwanza kwa kuhakikisha tunaendeleza chachu na mwamko wa wanawake kwenye mpira huu wa miguu. Kwanza kabla sijaendelea yote, kwanza niwashukuru wa ndugu waandishi kwa kuwa naona mpira wa wanawake unaendelea kupewa coverage ile ile kama ambayo tunaipa kwenye soka la wanaume. Kwa hilo nasema asanteni sana. Mafanikio ya udhamini wetu tunayaona kwa sababu tunaamini timu nzuri ya taifa ya wanawake inatoka kwenye ligi bora ya wanawake. Nimesema ligi bora kwa sababu tulianza mara ya kwanza zilikuwa timu 8, kafuatia timu 12, sasa ziko timu 12 vile vile, lakini kuna timu zimepanda. Ina maana sio business as usual kama kawaida, usipojitahidi unaondoka, ukijitahidi unapanda. Sisi kama Serengeti kupitia Serengeti Premium Lite tunajitahidi kuongeza chachu kwa vijana kokote pale walipo. Tunataka mwanamke ajiamini anaweza chochote kile akiwekewa mazingira. Tupo hapa kwa ajili ya kuwekea mazingira kwa mpira wa wanawake, kukuza vipaji. Kwanza tunao furaha kubwa na tunapenda kuwapongeza TFF hasa Mama Amina kwamba katika ligi za wanawake Afrika sisi ni wa mfano kucheza nyumbani na ugenini. Kwa hilo pongezi kwenu. Tunaamini tuna mengi ya kufanya Waafrika waje kujifunza kwenye ligi yetu. Mwisho ningependa kuwaomba Watanzania wote, kama tunavyoweka mwamko kwenye mpira wa soka kwa wanaume, tunaomba tuendelee kuwapa support pia na wadada kwenye mpira huu wa soka wa wanawake. Serengeti Premium Lite ina udhamini wa milioni 450 kwa kipindi cha miaka mitatu, ambako hii ndo siku yetu ya mwisho ya tatu. Tuna matumaini na tunaona tukiendelea kubaki na ligi hii.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele.
Kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.